Na muona kwa mbali kabisa kule Luis Jose Miquissone, huyu alishawahi kuitumikia klabu ya Simba msimu miwili ya mitatu iliyoweza kutamatika katika taifa hili la Tanzania, na baada ya hapo Luis Miquissone akatoka hapo sasa kuelekea kule Al Ahly nchini Misri. Kabla ya hapo Miquissone alishawahi kuichezea UD Songo kule ya nchini Msumbiji, na mchezo ambao Simba waliweza kufungwa goli moja dhidi ya UDC Songo. Baada ya hapo sasa Simba wakasema kwamba huyu mchezaji ni mzuri. Mwisho wa siku wao wakaamua kumsajili baada ya kuonesha kipaji ama ubora uliokuwa mzuri kweli kweli. Ndipo uongozi wa Simba wao wakaamua sasa kumsajili Luis Jose Miquissone baada ya ubora wake ambao aliyoweza kufanya. Huyu si mwingine, namzungumzia Luis Jose Miquissone ambaye ubora wake tu akiwa uwanjani unajua kabisa ni mchezaji wa aina gani. Kipindi kile alikuwepo Chota Clatous Chama, hapa namuona Larry Bwalya, kule namuona Chris Kopa Mugaru, wao wote pia walikuwepo pale katika kikosi cha Simba, na baada ya hapo sasa wakatimka. Na kipindi ambacho Luis Jose Miquissone alikuwepo pale Simba alikuwa na Chama, na mwisho wa siku wao wakatimka. Chama akaenda RS Berkane ya pale Morocco, na baadaye Luis Jose Miquissone akaondoka kuelekea kule Al Ahly nchini Misri. Baada ya hapo sasa wakaitumikia na mkataba ambao weza kupewa ni mkataba wa miaka 3, lakini baada ya hapo kuonekana kiwango chake kimedrop, mwisho wa siku akapelekwa kwa mkopo ya timu ambayo iko pale pale nchini Misri. Sasa ni kwa mara nyingine tena Tanzania amerudi kwa mara nyingine tena, na ukumbuke ya kwamba aliyekuwepo kule nchini Misri mkataba wake uliweza kuvunjwa, baadhi ya mawakala wake wakasema kwamba inatosha sasa, mkataba wa huyu mchezaji inatosha, tumemvunja mkataba. Na mwisho wa siku baada ya kuvunja mkataba Luis Jose Miquissone akaondoka katika klabu hiyo ya Al Ahly na kurudi hapa Tanzania. Kwa hiyo ni usajili ambao kwa msimu huu ulioweza kusajili. Kiukweli ligi ya Tanzania anaifahamu vizuri, na ukizingatia ile combination ya watu wawili pale mbele, hapa namzungumzia Chota Clatous Chama pamoja na Jose Luis Miquissone. Aliyekosekana ni Larry Bwalya, Meddie Kagere na Kope Mshimba Mugaru, au pia walikuwepo ni mjumuisho wa wachezaji ambao waliokuwepo kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi misimu iliyoweza kupita. Sasa amerejea Simba akiambatana na baadhi ya nyota ambao walioweza kusajiliwa hapa. Namzungumzia Andre Willy ONANA, Aubin Kramo pamoja na Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma ni mchezaji mzuri, lakini kocha yeye sasa ataenda kucheza mfumo gani? Ngoja tusubiri kile ambacho yeye kocha atakavyoona kwamba anahitaji kwenda kufundisha mfumo wa aina gani. Pale wanacheza open place na Jose Miquissone yuko pale akiwa na yeye ameambatana na wachezaji. Ni vile vile mwili wake kidogo umenenepa nenepa kidogo kutokana na nyama ambazo zimeongezeka. Kwa hiyo hiyo ndio Luis Jose Miquissone baada ya kufika hapa katika viunga hivi vya Mo Simba Arena kuelekea siku ya kilele cha siku ya Simba Day. Simba Day ambao mchezo wao wa kirafiki wataingia dimbani kucheza na timu ya Power Dynamo. Power Dynamo ni bingwa mtetezi kule nchini Zambia, na huyu Power Dynamo ameingia kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mchezo wa awali Power Dynamo atacheza na African Sports. Kwa hiyo mshindi wa hapo ndipo anaenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba baada ya mshindi wa hapo. Kwa hiyo huu ni mchezo wa kesho ambao wataingia dimbani, una tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza moja ni mechi ya kirafiki, lakini mbali na kuacha na mechi ya kirafiki ni mechi ambayo inaenda kutoa taswira endapo wakikutana katika duru ya pili. Kwa hiyo ni mzunguko wa pili, ile hatua ya pili la kombe la Afrika, kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kama Power Dynamo atafanikiwa kupita, basi nina imani kwamba anaenda kukutana na Simba. Kwa hiyo kama ataenda kukutana na Simba, basi nina imani kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa kiufundi zaidi. Kama Robertinho atauamuru huu mchezo uwe wa kawaida, hatofunguka sana, hatokuwa na mbinu za kiufundi, basi hilo ni maamuzi ya kocha mwenyewe. Lakini tu ukitazama tu kwa haraka haraka, ni imani mchezo utakuwa ni mchezo wa kiufundi kweli kweli, kutokana na hawa wawili wote wanaenda kukutana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na ukitazama tu kwa uwiano wa mchezaji mmoja mmoja, naona kabisa kikosi cha Simba kimeimarika kwa baadhi ya wachezaji ambao waliokuwepo pale, tofauti na kikosi cha Power Dynamo.
Ukimwangalia kwa Leandre Willy ONANA ni mchezaji mzuri, ana professional yake, profile yake inaridhisha. Luis Jose Miquissone kadhalika, naye pia yuko vizuri sana, na ukiangalia Che Malone Fondoh naye pia yuko vizuri sana kutokana na ubora wake. Alikuwa MVP ligi ya kule Cameroon, sasa hivi yupo hapa Tanzania anakipiga kwenye kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba. Kadhalika Saido Ntibazonkiza naye pia yumo kwenye kikosi hiki cha Simba. Kwa hiyo naona kabisa wachezaji wa Simba wana profaili kubwa sana kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo ni mchezo utakuwa ni mzuri, ni mchezo wa kimbinu. Kwa hiyo tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea kwa namna moja ama nyingine. Mchezaji ambaye alikuwa anakipiga katika ligi ya Rwanda pale. Ni usajili mpya kwenye kikosi cha Simba, na kama unavyomtazama akiambatana na kocha Daniel Cadena hapo, ni unajaribu kuonesha ufundi ule ambao aliokuwa nao. Namuona Daniel Cadena anaonesha ubora kutokana na professional yake ya kocha wa magolikipa. Sasa hapa tunamwangalia sasa, huyo ni ONANA, anaonekana ni mchezaji mmoja ambaye anaoanao sana kwa lugha za mtahani, wanasema anaoanao. Ni mchezaji ambaye anaonekana anapenda sana kuchezea mpira, na hapa kocha Robertinho amewapa mazoezi ya mmoja mmoja, mazoezi ya mmoja mmoja kuangalia kuweka ile mili sawa na kuweka viungo sawa. Sasa naona kocha Robertinho amesha sasa waita pale kati, namuona Fabrice Ngoma huyo hapo, namuona Peter Banda, Saido Kanouté, Sadio Kanouté pamoja na Inonga Baka, naona Aubin Kramo, Jean Othos Baleke naye pia akiwa ameshafika hapa sasa, wanaelekea pale kwenye katikati ya pitch. Lengo ni kwenda kumsikiliza kocha Robertinho Oliveira kile ambacho alichowaandalia hii leo. Kumbuke kesho wataingia dimbani kucheza mchezo wa kirafiki. Ukiangalia kimo cha Fabrice Ngoma kwenye kikosi cha Simba ni idadi ya wachezaji takriban wachezaji wanne. Ukimwangalia Kanouté, ukimwangalia Bocco, ukimwangalia Kennedy Juma, wote urefu wao una